Kwanza kabisa nichukue nafasi ya kuwapongeza wenyeviti wa kamati zote tatu ambazo zimewasilisha hoja zao hapa mezani. Wamefanya kazi zao nzuri sana na tuwapongeze, wameitendea haki bunge na wametusaidia bunge kujua mambo mengi sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita sana kwenye mashirika ya umma kwa maana ya mashirika yaliyoko ndani ya nchi yetu. La kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais. Amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kusaidia kusimama kwenye haya mashirika ya umma kwa kutoa maelekezo mbalimbali. Lakini pili nimpongeze msajili wa hazina wa sasa ndugu yetu Nehemia Kyando Mchechu. Amefanya kazi kubwa sana na kazi ambayo kwa kweli hadi sasa sisi ambao tunafuatilia utendaji wa mashirika ya umma kwenye taifa letu tunaona kabisa akiwa ametutendea haki wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaanza kwa kurejea maneno ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa anazungumza na mashirika ya umma na watendaji wake. Alisema hivi: kwenye mageuzi haya Mchechu na waziri wa fedha huwezi ukiona wakisifiwa hata siku moja. Siku zote waziri wa fedha analaaniwa. Kwa hiyo na wewe Mchechu utalaaniwa tu hapa. Na nyingine zitakuja personal, nyingine zitakuja kikazi, lakini hii ndiyo kazi niliyokupa, simama na uifanye. Maneno haya ya Mheshimiwa Rais ni maneno ya kiujasiri kwamba unapoenda kufanya revolution, unapoenda kufanya mapinduzi, unapoenda kufanya reform, sio jambo rahisi, sio kila mtu mmoja anaweza akapendezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma kwenye ripoti za serikali za utendaji wa mashirika ya umma, kuna mambo mengi yameongelewa humu ndani, lakini moja ya vitu ambavyo vinasikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti ni changamoto ambazo zinasababisha utendaji wa mashirika ya umma kuwa hafifu. Moja ya changamoto ambazo wanazizungumza wanasema ni non productive asset, kwamba unakuwepo na kiwango kikubwa cha mitaji lakini ambayo haiwezi kuwa na uzalishaji. Lakini cha pili wanazungumza kwamba mashirika kushindwa kutumia fursa. Lakini wanazungumza pia ukosekanifu wa mitaji na wanaongelea kuhusu swala la hasara. Zaidi ya miaka mitatu unakuta shirika linapata hasara ndani ya miaka mitatu. Hizi ni changamoto ambazo mashirika ya umma kwenye taifa letu yanazipata. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa mimi kama mbunge nina kazi ya kushauri, na kwa niaba ya wananchi wa Makete ninaomba nishauri. Cha kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuwe na mashirika ya umma ambayo yanafanya kazi, yanafanya uzalishaji na tunaiona faida na yanatoa gawio kwenye serikali. Licha kwamba sio mashirika yote ni business oriented, mengine ni mashirika yanayotoa huduma, lakini kwenye swala la ufanisi kwenye taifa letu kuna mambo kadhaa lazima tuyaangalie ambayo naungana pamoja na kamati ambayo wameyazungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza ambalo ninalishauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni upatikanaji wa watendaji wa mashirika ya umma kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa upatikanaji wa watendaji, mtendaji ndio injini ya taasisi ya shirika la umma. Kwa sababu gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Vikao vya bodi vinaweza vikakaa mara mbili kwa mwaka, lakini karibia mwaka mzima anayeshughulika na shirika ni mtendaji wa shirika husika na watumishi wake. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninashauri serikali kwa nia njema tu, tukiangalia sasa jinsi ambavyo ufanisi kwenye mashirika mengine umekuwa ukifanyika, mathalani kwenye mataifa mengine yaliyoko karibu kama Rwanda, jinsi ambavyo wanapata watendaji kwenye mashirika yao ya umma. Lakini pili, kwa dunia ya sasa jinsi ambavyo watendaji kwenye mashirika ya umma wanapatikana, lazima kuwe na ushindani. Competitive merit recruitment lazima iwepo kwenye mashirika yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa mfano ulio hai. Sisi kama wabunge tumeona WHO, shirika la afya duniani, ili kupata mtendaji wa shirika la afya barani Afrika, kwa maana ya kwenye zone ya Afrika, waliweka ushindani na ndugu yetu Faustin Ndugulile alienda kushinda. Hasa hii ni nini? Hii inamweka burden, inampa mzigo Faustin kuhakikisha kwamba anaenda kukifanya kile kitu ambacho kwa na maono yake kutoka kwenye kichwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokuwa na watendaji ambao mpatikanaji wao muda mwingine wameteuliwa, na sikatai sana kwenye uteuzi, lakini ni lazima tuone kwamba tuende kwa mbadala mwingine.
Tumeshateua sana hawa watendaji, tumeona mashirika yetu performance yake imekuwa katika namna gani. Sasa tuende kwenye mlango mwingine kwa maksudi ili tuone ufanisi wao unakuwaje. Kwa kuweka ushindani, tunampata mkurugenzi wa shirika fulani kwa kucompete, kwa kuangalia CV. Tuna Watanzania wengi wana uwezo, wana uelewa ambao wanaweza kuwa wana msaada mkubwa kwenye taifa letu kwenye kuhakikisha kwamba haya mashirika yanafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo muhimu sana kama taifa. Tukiendelea kulifumbia macho, tutabaki kwenye sababu. Inawezekaneje? Inawezekaneje kwenye TTCL? Kwenye TTCL wanasema wanashirika linasuasua ni kwa sababu limeshindwa kutumia fursa. Yaani shirika linashindwa kutumia fursa. Una mtendaji ambaye unategemea aka utilize fursa zilizopo, lakini sisi tunapewa sababu ndani ya bunge kwamba wameshindwa kutumia fursa. Hili ni jambo ni kwamba kuna umuhimu wa kupata watu ambao ni expert wa haya mambo kwenye hususan kwenye mashirika ya umma, ili mashirika ya umma yetu yawe na tija na Watanzania ambao ni washindani na wana uwezo wa kusimamia mambo haya wakaweza kupata nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni kwenye wenyeviti wa bodi, na nashukuru yamezungumzwa. Wenyeviti wa bodi wetu na wengine wabunge wamechangia. Ni muhimu sana kuangalia wenyeviti wa bodi wetu, isiwe qualification ya kwamba amestaafu akapata sehemu ya kupumzikia. Hii haiwezi kuwa ni kitu cha tija sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wa bodi ni mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye uendeshaji wa shirika la umma. Kwa hiyo ni muhimu sana wenyeviti wa bodi muda mwingine wao ni watu ambao ni ma-expert pia kwenye hicho kitu ambacho wanaenda kukisimamia. Lakini pia plus wajumbe wake, wajumbe wanapatikana katika mazingira yapi? Tuwe na wajumbe ambao wana msaada kwenye shirika, sio sehemu ya kwenda kupata fursa ya kufanya kazi, lakini pia kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Kwa hiyo ni muhimu sana wenyeviti wa bodi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakawa ni wenyeviti ambao wana faida kwa taifa, wana mawazo mbadala kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shirika linaendelea na inasonga mbele. Na hii kwenye viti wa bodi ni muhimu sana pia msajili wa hazina ambaye ana dhamana kusimamia mashirika ya umma kujua bodi ipi inakaribia ku expire ili waanze kutafuta wajumbe wengine. Haiwezekani shirika la umma likakaa miaka 10, miaka 5 halina bodi, na unategemea hilo shirika la umma likawa limeleta matunda na ikaleta tija. Kwa hiyo ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama mbunge ninalishauri hilo. Jambo lingine, lazima kuwepo na performance contract. Performance contract kwenye utendaji wa kazi. Mtu ameteuliwa hajapewa KPIs, kwa maana kwamba zile indicators za utendaji kazi hajapewa. Yeye anajifanyia kazi anavyojisikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana kuwa na performance contract. Bwana, ukifanya 1, 2, 3 kwenye shirika hili, tunategemea tutaendelea kuwa na wewe. Usipofanya tunakuondoa. Haiwezekani shirika limeleta hasara kwa miaka 3 na unakuta kwamba bado mtu anaendelea kuwa yule kwamba ni mkurugenzi na watumishi wanaendelea kuwa ni wale wale, na sisi tunaona ni sawa na taifa linaona ni sawa kwamba huyu mtu analeta ripoti ya kufeli kwa miaka 3 na bado anaendelea kusimamia shirika la umma. Kwa mimi kama mbunge ninashauri ni vyema sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuwa na watu ambao wanapewa performance contract ya utendaji kwa maana ya key performance indicators, ili waweze kutuletea majibu ya kile ambacho tunaona ni tatizo. Haiwezekani shirika linaambiwa kwamba lina changamoto ya mtaji wakati kuna fursa kwenda kukopa. Haiwezekani shirika linapewa ruzuku na serikali mwaka huu, mwakani, na ni shirika la kibiashara linapewa ruzuku kila mwaka, halizalishi faida, na sisi tukaona kwamba ni sawa, hawa watu wanaweza kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki sio kichaka cha kwenda kutengeneza fedha, na hiki sio kichaka cha kwenda kuzamisha taifa letu. Tunategemea mashirika ya umma yawe na msaada kwenye taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe, lazima kuwe na performance contract kwa watendaji wa mashirika kwenye taifa letu. Mtu akishindwa awekwe benchi. Taifa lina watu zaidi ya milioni 62, taifa lina watu ambao ni wasomi wengi, wanaweza kwenda kuifanya kazi na kuisaidia taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la nne ambalo ninalishauri kwenye mashirika ya umma, haya mashirika Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni independent entity kwenye serikali, na hili ningetamani sana serikali inge nishauri. Shirika la umma sio idara ya wizara. Shirika la umma sio idara ya taasisi fulani. Shirika la umma lazima lisimame in a full autonomy lenyewe kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumza haya kwa nini? Wakurugenzi huko wa haya mashirika, most of cases ni simu nyingi sana za kupewa maelekezo. Shirika la umma lazima lipate nafasi ya kufanya kazi lenyewe kuliko kupokea maelekezo. Matamko yakiwa mengi kwenye mashirika ya umma, shirika la umma haliwezi kufanya kazi. Mkurugenzi lazima ataogopa tu wa hiyo taasisi, lazima atakuwa mwoga tu. Kwa vyovyote vile, serikali ni shauri Ni muhimu kuwapa nafasi, wapeni nafasi wakurugenzi wa mashirika ya umma wafanye kazi in a full autonomy, wasiwepo na hii interaction ya kuingia au unafanya hiki. Serikali iweze kudeal ikideal na bodi inaweza kufanikiwa, lakini kwa maana kila siku mkurugenzi anaacha kudeal na yale mambo ambayo amejiwekea kwa ajili ya zile goals ambazo ameziwekea kwa mwaka, muda wote anapokea maelekezo kutoka kwa huyu, maelekezo kutoka kwa huyu, maelekezo kutoka kwa hilo shirika haliwezi kukua. Siku zote watu walikuwa wanafanya kazi kwa uoga kwamba nikifanya hivi labda mheshimiwa waziri au serikali itachukua hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema taasisi za serikali zikaangalia jinsi ya kudeal na mashirika ya umma, tuwaache wafanye kazi ili aweze kuwa na fursa ya kujitegemea, lakini pili tuwadai matokeo. Sio kila siku na waingilia, itakuwa sio kitu kizuri sana kwa ajili ya utendaji kazi wa mashirika ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yalikuwa ni ya kwangu, ni muhimu sana kwenye haya mashirika ya umma. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nina ushauri kwenye mambo machache sana kuhusu kwenye swala la CAG ambayo amelizungumza. CAG amezungumza kwenye swala la kodi zinazoshikiliwa zenye thamani ya zaidi ya trilioni 10 kwenye mahakama za rufani. Mheshimiwa Mwenyekiti, trilioni 10 ni fedha nyingi sana. Unazungumza trilioni 10, Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko kwenye mahakama ya rufani zinashindwa kuhukumiwa hizi kesi kwa sababu kutofanya uteuzi wa wajumbe wa bodi, uhaba wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezi kuwa hoja hiyo ukasimama hapa ndani ukajenga kwamba tuna trilioni 10 ziko maeneo lakini tunashindwa kuzichukua kwa sababu kuna changamoto hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, in records na hizi mahakama rufani ujue kabisa kwamba sio taswira nzuri kwenye nchi kuona zinazidi kuongezeka kila mwaka. Yaani tumetoka kwenye trilioni 5 miaka mitatu minne iliyopita, leo tunazungumzia trilioni 10 na tunakimbizana na kodi hizi zingine zilizoko huko, wakati tunaweza kwenye hizi trilioni 10. In fact inawezekana trilioni 10 zote kwenye mahakama rufani zisiwe zetu, inawezekana zingine kesi tukashindwa, wakawa wameshinda wafanyabiashara, lakini inawezekana pia sisi tukapata trilioni 5, trilioni 6, trilioni 3 zikaweza kuisaidia taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana serikali, ili jambo lazima wachukue katika userious wa hali ya juu sana. Hii sababu ya kukosa kuteua wajumbe, uhaba wa bajeti ya mahakama rufani haiwezi kuwa reasonable nani sababu ya msingi ya sisi kushindwa kupambania hizi trilioni 10 zikaenda kusaidia taifa letu, kwenda kujenga vituo vya afya kule Makete, kwenda kusambaza umeme na kwenda kusaidia mataasisi mengine ya serikali. Kwa hiyo niombe serikali, ni muhimu sana tuachane na hii biashara, tufanye uteuzi wa wajumbe, lakini pia tutoe fedha kwenye mahakama ya rufani. Haya mambo yaishe, haya majarada yaishe. Alafu mwenyekiti, ni lini umeshaona biashara ina bureaucracy? Biashara ukiwa na bureaucracy unatengeneza loophole ya rushwa. Kwa sababu hawa watu inawezekana, unataka uniambie hizi trilioni 10 hapa zimekaa. Maana yake tunataka tujenge msingi wa hoja kwamba kuna watu hawataki kuzifanya hivi kwa sababu wametengeneza huu ni mtego wa kupata fedha mfukoni mwao. Bwana, lete hiki kidogo, fanya hivi. Niwaombe ili dirisha la rushwa lifungwe, serikali ipate fedha, wafanyabiashara waweze kufanya biashara. Na kuendelea kukusanya hizi trilioni 10 zinatuletea benchmark mbaya kama nchi na zinatuletea taswira mbaya kama nchi. Ni muhimu sana, ni muhimu sana serikali, kama mnatusikiliza, hizi trilioni 10, hizi sababu ambazo zimetuleta hapa ziweze kufanyiwa kazi na ziweze kutusaidia kwenye taifa letu kuzipata hizi fedha trilioni 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni ya kwangu ya mwisho kabisa. Imenisikitisha kwamba serikali imekuwa ikisisitiza na Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kuona mifumo inasomana. Huu mfumo wa TANSIS na hizo ving'amuzi ambao wanavifunga kwenye malori, kama ripoti ya CAG inasema zaidi ya mafuta lita 1,100,500 ambayo alikuwa anasafiri kwenda nje ya nchi, haya mafuta yametoka bandarini yakiwa yanaonekana yanasomeka nchi nyingine, alafu kumbe yameishia ndani ya nchi na kuipotezea serikali kodi ya milioni 929 sawa sawa na kodi ya Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, this is shame katika utendaji.
Mheshimiwa Mheshimiwa Sanga, malizia.
Ni muhimu sana hii mifumo ikasomana. Ni muhimu sana mifumo ikasomana. Ikisomana hii mifumo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuachane na hizi mambo. Hii tu ni kile ambacho mkiona CAG ambavyo havijaonekana. Je, makontena mangapi yanasomeka yanaenda Zambia, yanaenda Malawi, yanaishia hapa Tanzania na kodi inakuwepo.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuwe wazalendo kwa taifa letu. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania, ni lazima tuipende na watendaji wajue hilo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.
Asante. Asante sana.